Hivi unajua, mbali na yote yaliyoendelea kati ya Diva na taasisi ya Diamond Platnumz Wasafi, still Diamond anapenda anachofanya Diva. Yaani mimi wakati naingia haikuwa nakuja kuzungumza kiwanda, nilikuwa nazungumza kuhusu mazuri ya Diamond, na ni kwa sababu watu wengi wanadharau juhudi zake ambazo zimetupeleka mbali na zimetufikisha mbali. Huyu jamaa ana roho ya tofauti kabisa. Trust me wazee. Huyu jamaa ana roho ya tofauti. Mbali ya kwamba kila binadamu ana changamoto zake, ana mapungufu yake, which is mimi, wewe, sote tunayo hapa. Lakini kuna mazuri mengi ya kumsimulia. Na mimi leo nitakupa evidence ambayo inanihusu mimi mwenyewe. I know watu wengi mtazungumza na nini, it's okay, me I don't fucking care, kwa sababu nishasemwa sana, nimezoea actually. Lakini hiki kitaenda kukusaidia kumwelewa Diamond ni nani. So kabla sijaizungumza hii ya Diva, miaka mitatu minne nyuma trending ilikuwa ili upate views, mtangazaji chawa, basi unamsema vibaya Diamond, alafu reaction zinazokuja pale ndizo zinakupeleka we mjini. Siku moja mimi ilinichukua sana kuona kundi kubwa la Watanzania linapambana kudogosha juhudi baada ya kuonesha mazuri ambayo ameyafanya ili iwe inspirational kwa wengine. Ndipo ambapo nikasema nitakuja na uchambuzi wa data, uchambuzi wa fact, na ilikuwa project maalum kabisa, project ya kuzungumza mazuri ya Diamond Platnumz. Yaani mimi wakati naingia haikuwa nakuja kuzungumza kiwanda, nilikuwa nazungumza kuhusu mazuri ya Diamond, na ni kwa sababu watu wengi wanadharau juhudi zake ambazo zimetupeleka mbali na zimetufikisha mbali. Kwa hiyo naona mtu kwenye mtandao anakaa anazungumza negative. Sasa najiuliza kwa nini? Na bila sababu ya msingi. Nikawa naumia kwa sababu namkubali mwana ni hustler, mpambanaji, anasaidia watu. Umeelewa sijui? Nikasema, nikaendelea kujiuliza wakati nina kisemeo, mimi ni radio presenter, radio yangu inafika mikoa almost yote nchini Tanzania, nitakuwa mjinga. Kwa hiyo hapo sasa nikasema anyway, acha niwachambulie watu mazuri ambayo Diamond anayo na watu waelewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kuanza kuifanya hiyo, japo attack zilikuwa nyingi, mashambulizi mengi sana, nitakujaga kuyasimulia huko mbeleni, mengine makubwa kabisa ambayo namshukuru Mungu niliyahendo. Obvious, unapokaa upande wa Diamond utapata mazuri mengi na mabaya mengi, kwa sababu vita yake kubwa sana jamaa. Kwa hiyo ukiingia huko pia unakuwa sehemu ya maadui ya maadui wa Diamond. So sikuja kama chawa, nilikuja kama mtangazaji ambaye nachambua mazuri. Sisifii ujinga, nasifia with the data kwamba hapa kafanya hivi na hivi na hivi na hivi. So nimeifanya hiyo almost kwa mwaka mzima. Baada ya kupata engagement kubwa, na sote tulikuwa tunaona tayari demand yangu ikawa kubwa, potential. Kwa hiyo ikafika wakati demand sasa imeongezeka, like watu wanataka kuona nazungumza kuhusu kiwanda. So after time nikaiona hiyo imepokelewa kwa ukubwa sana, na I'm proud of myself. Nikaanza kubadilisha mindset za watu kwa kuamini kwamba okay, kumbe una uwezo pia wa kumzungumza Diamond vizuri na bado tena ukafanikiwa. Nilishare pia chat yangu ya mimi na yeye akinipongeza, lakini vile vile kunikaribisha kwenye chochote ambacho pengine nitakuwa ninahitaji hasa kwenye career yangu. Kwa ni mtu ambaye anasupport sana watu hasa anapoona unafanya kazi. So now naona kabisa nimefanikiwa kuinspire watu wengine. Zamani ilikuwa chawa ndo anamsifia Diamond, chawa peke yake. But leo hata watangazaji na wachambuzi unaona kabisa wanafanya data, wanazungumza mazuri kuhusu Simba, which is mimi nawapongeza sana na niwape hongera. Kwa hiyo kijiti sasa nimewaachia watu wengine, urithi huu wanaendelea nao, which is kwangu mimi ilikuwa as a project na project imefanikiwa sana.
Na sasa hivi unaona tunazungumza kuhusu kiwanda cha muziki wa Bongo Flava in general. Kila mtu anapewa haki yake. So hii story yangu ina maana gani na hii ya Diva? Nilitaka niwaambie watu na waelewe kwamba Diamond ni mtu ambaye anapenda sana watu wachapakazi. Na mimi naamini Diamond anampenda sana Diva. Anamkubali sana kwa sababu ya uwezo wake na namna anavyofanya kazi kwa weledi. Ili kunielewa hili, miaka kadhaa nyuma kulitokea ugomvi mkubwa sana kati ya Diamond na Diva. Hawa watu wawili walitupiana maneno makali ya ndani, siwezi kuyazungumza hapa. Ikaonekana Wasafi wamemshtaki Diva alipe faini na vitu kama hivi. Hiyo interview kama unakumbuka ilifanyika Clouds. Diva anatupiana maneno na Diamond, Diamond pia anamtupia maneno. Lakini ona roho ya huyu jamaa. Mbali na yote yaliyoendelea, ilivyoanzishwa Wasafi, akamchukua Diva akamweka kwenye radio yake. Kaa hapa fanya kazi. Na amefanya kazi almost miaka 5 kama nitakuwa sijakosea mpaka sasa hivi ama zaidi. Leo hii kumekuwa na maneno ya kutupiana kati ya side A na side B. Diamond ameenda kulike post ya Diva aliyetangaza kwamba anakuja na podcast na utaratibu wa podcast utakuwa ABCD. Diamond amelike pale. Diamond huwa alike kitu kwa bahati mbaya. Ukiona Diamond kalike kitu anamaanisha amekifuatilia na ameona kina make sense. Yaani hakunaga utapata like ya Diamond bahati mbaya tu, and from nowhere. Na ndio maana imekuwa most wanted. Mtu akilike picha yake watu watatengeneza mabango, watashukuru na vitu kama hivi. Kwa hiyo jamaa sio mtu mbaya kiasi hicho. Kuna mtu anaweza kaja na hoja akauliza, mbona inasemekana wamepeleka Dima notes mahakamani? Ieleweke kwamba Diamond ni mtu, Wasafi ni taasisi. Kwa hiyo inawezekana sio Diamond aliyopeleka alienda kufungua kesi mahakamani, bali taasisi ya Wasafi ndiyo imemshtaki Diva. Na which is mimi naamini haitofika huko mbali kwa sababu Diamond yupo. Nikasema leo niliaddress hili lieleweke. Nimezungumza machache. Next time nitakapopata nafasi tutazungumza tena mengi ambayo yako nyuma ya carpet watu wengi hawajui.